Siku hii ya lugha ya mama najivunia, lakini lugha ya mama yenyewe ni kama imenipiga chenga, sielewi vizuri. Naisikia lakini kuiongea ni ngumu. Maneno mengine yananipita, maneno mengine nasikia lakini kujibu ile mwenye ameniongelesha inakuwa nzito sana. Watoto pia ningependa waijue, lakini kama mimi mwenyewe mengi siyajui, ni ngumu kuwafundisha sababu wao pia baba yao alikuwa ni Mkenya. Sasa na ile kuwa hatuna mtu wa karibu, babu ama nyanya, hawakuwa naye wa kuwaambia, pengine watume kule waende waongee. Watoto wenyewe wakitoka shule wanacheza na Wakenya, wanasoma na Wakenya. Sasa ilikuwa ni ngumu sana. Salamu naweza kuwafundisha wanaijua, lakini ile ya ndani hawawezi ishika.
Lugha ya mama mi sijui, maana mi baba yangu ni Mrundi na mama yangu ni Mkamba. Sasa toka tuko wadogo sisi tunalelewa, tumezingirwa na mazingira ya wengine ambao ni makabila tofauti. Tukiwa shule napata tunaongelewa Kiduruma, Kikuyu, Kiembu, Kikamba. Lakini sasa unakuta huku nyumbani ukija, yani unapata lugha huwezi shika, maana hata ukiwa kule sana sana unapata the major community ambao tunakaa hiyo area ni Wadigo watupu, hata Wakamba pia unapata ni wachache. Sasa unakuta lugha mnaongea Kiswahili tu na Kizungu hivyo hivyo hivyo. Sasa maisha imeenda hivyo. Katika kuimarisha hii lugha ya mama ni vizuri sana wamama wao na muda na watoto wao. Mtoto akitoka hata kama ni shule, je, unakaa naye kwa masaa mangapi? Je, kuna siku mnakutana, unawaita, mnafanya gathering hata kama ni kwa mwezi mara mbili? Mambo kama hayo yatasaidia sana, mtu atakuwa yakumbuka mama yangu ananiambia nikazania hichi na hichi.
Mimi mama yangu ni Mdigo, baba yangu ni Mrundi. Ilikuwa ngumu kwangu kujua Kirundi. Nilitamani sana kukijua Kirundi lakini sikupata nafasi kwa sababu baba yangu alikuwa akitoka asubuhi anarudi jioni kwa hatuhangaikia sisi. Sasa nilikaa sana na mama, nikabidi nizoe lugha ya mama iliyo kwamba ni Kidigo. Sasa watoto wangu mimi itakuwa ni ngumu sana kukijua Kirundi kwa sababu babu yao ndo tayari ashafariki. Laiti kama alikuwa babu yao yuko hai, ningeweza kuambia nikawahimiza kukaa na babu yao na kuwafundisha lugha ya Kirundi. Siwezi kuzungumza Kirundi kwa sababu sikifahamu, sikuwa naye kwamba atanielezea kusalimia ama vipi, siwezi. Lakini Kidigo ndo nasalimia. Kama habari ya asubuhi ya Kidigo tasema ukalamukaze.